Niwasisitize wanabahi, niwasisitize wananchi katika halmashauri nyingine zote nchini, hasa halmashauri zilizo kando kando na miji. Mtaji wa wananchi wetu ni kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Ndio mtaji wetu sisi tunaotoka ng'ambo ya makao makuu, ng'ambo ya miji. Mimi natoka Rufiji. Mtaji wetu ni kusoma kwa bidii. Na ninyi wazazi na walezi, niwaombe, wahamasisheni watoto kusoma kwa bidii. Elimu ni ufahamu wa maisha. Elimu ni ufunguo. Lakini elimu imesisitizwa sana na Baba wa Taifa, imesisitizwa sana na Rais wetu Dr. Samia. Imeandikwa kwenye kila kitabu cha waasisi wetu. Imeandikwa kwenye shughuli za TANU, imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, imeandikwa kwenye Biblia, imeandikwa kwenye Qur'an. Niwaombe sana halmashauri zilizo kando, tushindane kwa kuhakikisha watoto wanasoma kwa bidii, hakuna kingine. Na tusikate tamaa, tusikate tamaa hata kidogo kwa changamoto tulizonazo katika maeneo yetu tulio kando na miji, kwani watoto wetu hawa wakipata ufahamu utawasaidia katika kuanza na kujua nini cha kufanya katika maisha. Si kutusaidia tu katika kupata ajira, hapana, kupata ufahamu wa dunia, kuweza kujua njia za kupita katika maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasisitize Bahi na halmashauri nyingine zote nchini zilizo kando kando, wazazi, wakati ni sasa ambapo serikali inapeleka elimu bure katika maeneo yetu. Rais Samia anabeba mzigo kwa Watanzania kwa kutoa elimu bure, kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari bure. Wajibu wa mzazi na mlezi ni kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule, tuwape muda wa kusoma, kwa sababu elimu ndiyo msingi wa taifa letu.